E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na kurushia update na info zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mbele yako tuna mlimbwende dada ambaye amelalamika sana kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy, mnyama ambaye sasa hivi ametoka kwenye lebo kubwa ya WCB, sasa hivi yupo kwenye lebo yake na mziki anaendesha kama kawaida. Lakini jambo kubwa ambalo tumelifuata hapa, tumesikia kwamba huyu mlimbwende mwanadada unayemwona mbele yako analalamika kwamba Vanny Boy amemharibia maisha, yani amemzalisha zeni mhudumii. Kama unavyojua mwanamke kwenye familia au unapofikia lengo fulani unamwachia familia au mtoto, basi unatakiwa umhudumie. Kikubwa zaidi, kabla tujaenda kufanya naye interview, utakavyokuwa unasikiliza basi uta drop comment moja section kutuambia chochote kuhusiana na hizi update. Mlimbwende, mambo safi?
Poa, ni aje? Za huko.
Safi tu. Sasa lengo kubwa hapa ni kutaka kujua ukweli kuhusiana na kitu ambacho ni kweli unamlalamikia Vanny Boy au Rayvanny mnyama.
Yes, ni kweli.
Hebu kwanza tupe mlikutana vipi kwanza, tujue mkasa, wengine nini hatuelewi, ulivyokutana ukapata nafasi ya kuwa na pamoja na
Mara ya kwanza nakutana na Rayvanny nilikuwa Morogoro. Nilikuwa nimetoka chuo, kama kuna show, ikasema tuende tuka na marafiki zetu show. Si unajua wana mambo ya chuo chuo haya. Tumeenda chuo, tumejiandaa, tukaenda kwenye hiyo karaoke. Kwenda kule nikakutana na Van Boy.
Vanny Boy.
Ehe, Vanny Boy, huyo Rayvanny, mimi namfahamu kwa jina hilo.
Kwa ukashoboka nini nini mambo yakawa.
No, sio kushoboka, ile katika alipokuwa na perform pale akaniita, nikapanda pale jukwaani tukacheza naye kidogo, and then nikashuka nikaendelea na mambo yangu. Alikuwa na bodyguard, akamtuma aje achukue nini, achukue namba yangu. Kwa hiyo akachukua namba yangu, tukawa tunawasiliana. Akaniambia Naila, nikamwambia ndio, mimi nimetoka kukubali mambo fulani, yani baada ya show lakini kuisha. Ambapo nimerudi chuo nipo hostel, ndo tukawa tunaanza kuchat naye. Akawa ananielekeza, ananiambia mimi da nakaa sehemu fulani, japokuwa ni halikuwa anihitaji sehemu, yani hanitaji sehemu.
Okay, turudi. Ina maana wewe kwanza alikukuta sehemu gani?
Nilikutana naye
Ni sehemu mkoa, klabu mkoa Morogoro.
Morogoro. Yeah. Alikuwa na perform, alikuwa na show.
Nyumbani kabisa Morogoro.
Ndio.
Ni mtu wa Morogoro.
Yeah. Kwa ndo vile alivyochukua namba yangu, tukawa tunawasiliana naye. Akaniambia Morogoro yupo almost kama mwezi anakaa, ana maongezi na mimi. Nikawa namkwepa kwepa, si unajua na mimi muoga muoga wasanii watu wakubwa nini. Siku akanipigia simu, njoo tukutane sehemu fulani, nikaenda. Kwa kuna birthday kama rafiki yake, tukanywa, tukafanya nini.
Morogoro kipindi hicho alikuwa yeye anafanya nini?
Alikuwa ni mwanamuziki pia, yani alikuwa amekuja, alikuwa amekuja kushoot show, alikuwa wasanii wengi wengi.
Alikuwa na shoot, anafanya show.
Ila yeye
Mabao Diamond Platnumz alikuwa
hapana, hakuwepo. Hakuwepo.
Mbosso.
Mbosso alikuwepo. Alikuwepo Mbosso.
Shemeji yako Mbosso.
Alikuwa Mbosso, alikuwa Rayvanny na ambao na ni Lava Lava na wengine ambao sio Wasafi. Ina maana kina Lulu Diva, kina Gimani wote walikuwepo. Ndio tukawa tunawasiliana hivyo. Siku ndo akaniita hapo, tukaenda tukameet. Na mimi mwanamke pia, si unajua vishawishi vile nini star.
Ukamwelewa.
Tukaelewana ndo hivyo. Mwisho wa siku nikaa na ujauzito wake, nikamuelekeza Morogoro hapa kwa sababu no, nikupo chuo.
Morogoro hapo kuna na wazazi bado na ujauzito. Chuo, okay.
Na maana nilikuja kumwambia mbona kuna dalili ambazo sizielewi, akaniambia tukapime. Ni kweli alikuja kunichukua tukaenda naye kupima, tukakuta na ujauzito. Kwa muda ule aliniambia usitoe huo ujauzito, mimi nitaulea na nipo tayari. Kwa maana akawa ananipa vimatumizi vile vidogo vidogo, yani ananijali. Kumbe
Kidogo kidogo kama shingapi yani?
laki tatu, kwa huo muda.
Laki ndogo.
Lakini kwangu mimi ni ndogo kwa sababu mimi sinabidi ni mwanachuo na niona vitu vingi vingi, nguo nini.
Ya ila ni ndogo. Laki nini?
Yaani hela ndogo ambayo alinipa mwishoni ndio hiyo 150,000, sio laki, nilikosea. Lakini alikuwa ananipa 300,000.
Wasanii wanatoa hela.
Alikuwa ananipa 300,000, 400,000 ngapi ndio hivyo. Mawasiliano nimefikisha kama mimi ujauzito una miezi 3.
Ukufikiria kutoa nini?
Hapana. Sikufikiria hilo.
Sababu ya star.
I know, so kwa sababu ya star. Chuo tuna uhuru, sio kwamba tunapangiwa. Ehe. Kwa ndio hivyo, onekana ujauzito wake imefika miezi kama 3 namtafuta, akawa kama na crush, yani nampigia labda simu, apokee, ananiambia hivi, subiri Naila, nipo na perform nitakushtua, na show nitakushtua.
Show.
Namwambia sawa.
Ulikuwa unampigia usiku ni?
24, yani kama yani nitokea ujauzito, nilipokuwa na ujauzito nitokea kumpenda ni kila muda nikaa najisikia ni nimuone kila muda au nisikie sauti yake. Kwa hiyo nilikuwa nampigia ananifanyia hivyo. Sometimes akiniambia nitakutafuta, anakaa hata mwezi anitafuti. Kwa hiyo katika kipindi cha ujauzito nimeishi maisha magumu sana mpaka nakuja najifungua mwanangu.
Kwanza mtoto anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Vailan.
Faila ni mtoto wa Mbeya huyo. Anko wetu wa Mbeya.
Ndio.
Baba mdogo.
Sababu niliona babake anajiita Van Boy, sijui jina mimi nikalipenda hilo Vailan, nilikuwa nalipenda hilo.
Faila.
Yeah.
Vipi sasa matumizi baada ya kujifungua? Amekuja kumuona mtoto?
Hapana, yani hata sura hamfahamu.
Mtoto sasa hivi ana miezi mingapi?
Sasa hivi ana mwaka na miezi 3.
Kubwa. Nikajua bado mtoto mwenyewe ananyoa.
Ni mkubwa na amefanana babake.
Au apate lishe vizuri.
Hapana, amefanana babake kweli. Hata nikisema sasa hivi niwaichie, sema amelala. Nyewe wenyewe mngeshangaa.
Tutampiga picha, tutampiga.
Hapana.
Please bwana.
Hapana, hapana kwa kweli.
Sasa watu wataaminije?
Kwa sababu
Ikiwa watu wasaminishe wa Tanzania, si 40 kamaliza tayari na mwaka kabisa, yani nitakiwa hivyo.
sitaki mumpige picha kwa sababu mkishampiga picha tayari mtamvujisha, ataziona picha za mtoto wake kwamba anafanana naye.
Kwa hutaki kitu kama
Sitaki kitu kama hicho kwa sababu alinidharau. Nimeteseka sana kwa sababu nikaamua tu nikimbilie kwa wazazi kuwaelekeza kwamba na ujauzito. Sasa ningefanyaje? Wamenisema sasa, unajua mzazi ni mzazi, hawezi kunikatalia. Ndio mpaka hii leo unaniona nimetoka Morogoro nimekuja huku kwa sababu nipo kwa wazazi wangu.
hebu kama mzazi sasa hivi ni mzazi au bado mna mahusiano au ndo mmebwagana?
Sasa hivi hatuna mahusiano kwa kweli, ila nakumbuka juzi alijaribu kunitafuta nikawa busy kwa sababu mi sawa ni mzazi mwenzangu, wala sikumblock wala sikumfanya chochote.
Na mmemclash.
Na mimi jinsi gani nataka nimuonyeshe kwamba ninaweza kuishi bila yeye.
Unaweza kulea mtoto peke yako.
Ndio.
Malkia wa nguvu. Hongera bwana. Vipi ulipokeje ile ya Paula na nani kwenye wakati unaona kabisa ni kwamba hapo umemtunzia kitu ni chukulie.
Nashukuru. Yaani hiyo ya Paula iliniumiza tena, afu nilipokuja kusikia nilikuwa bado sijajifungua. Nakumbuka siku nakuja kusikia ana date na Paula. Yaani ni ghafla tu nikaanza hadi kuumwa kujisikia vibaya. Ina maana nimekaa hospitali mpaka mwezi kama mmoja ili nisubirie kujifungua kwa sababu nilikuwa tayari nishapata mshtuko. Yaani kwamba ni mzazi mwenzangu afu anafanya vitu kama hivyo, afu nipo kwenye hali ile. Kwa hiyo nikisikia, yaani nilivyosikia iliniumiza kwa kweli, nisifiche.
Kwa sasa hivi Paula anasikia wamebwagana tayari. Sasa wewe umeichukuliaje au umefurahi sana? Au umesuzika?
Hapana, ila nimejifunza tu kitu. Nimejifunza kwamba nawaambia na wasichana wenzangu, jamani, mastaa ovyo. Yaani wajifunze, sio kwamba watakuona mdada mzuri pale ambapo hawajakuzalisha. Na sio mastaa tu, yani ni kwa wanaume wote. Ni kwamba mwanaume akishakuvua nguo, yani huna thamani tena. Kwa hiyo naambia tu wadada wengine wawe makini, wasishobokeke kisa star. Ila saa mimi sikujua kama yatatokea hayo. Kama nitapata ujauzito, ila namshukuru Mungu, mwanangu sasa keshakuwa mkubwa, mambo mengine yanaendelea.
Una mpango gani na mtoto wako?
Hata kama mama yake jamani, sina uwezo, ila na mpango na mwanangu, yani namtakia tu vitu vizuri ambavyo siwezi kuvielezea vipoje, ila na sijui hata nikwambiaje.
Okay, poa guys, thank you kwa time yako. Usiache kusubscribe na kushare.